Tumewaita hapa leo kwa jambo moja kuu ambalo tunategemea kulifanya siku ya Jumatatu. Jumatatu tuna tukio kubwa sana ambalo tunakwenda kujadili mapinduzi makubwa ya habari katika mapinduzi makubwa ya habari kupitia mitandao ya kijamii. Kama mnavyojua kwamba habari sasa nyingi ambazo zinafika kwa wananchi, 80% kama sio 90% zinapitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sisi kama JUMIKITA tumeona kuna sababu ya kuandaa kongamano kubwa ambalo litakayojumuisha waandishi wa habari wote wa digital platform pamoja na wadau wengine ambao ndani yake kuna serikali, kuna taasisi, wadau wa kawaida, lakini tutajumuika na wanafunzi wa vyuo vikuu wanayesomea tasnia ya habari. Ukumbi wa mkutano huo utakuwepo maktaba University of Dar es Salaam. Na iko wazi kwamba dunia sasa imehama kutoka analog iko digital. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba habari sasa zinakwenda kidigital zaidi kuliko analog zaidi. Kwa hiyo kwa makusudi hayo, sisi kama jumuiya ya wanahabari wa mitandao ya kijamii tumeandaa kongamano hili ambalo litajumuisha mitandao yote nchi nzima kutoka kanda ya kaskazini, kanda ya ziwa, kanda ya kati na kanda ya nyanda za juu kusini, pamoja na kanda ya mashariki ambayo ni Dar es Salaam. Lakini hatutaishia hapo, tumewaalika pia na wadau wenzetu ma influencers ambao pia tunafanya nao habari za kidigitali. Tumealika watu maarufu, lakini ndani ya shughuli hii kipekee kabisa, jambo la kujivunia kwamba kongamano letu hili la Jumatatu pale University of Dar es Salaam, mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu Mbunge Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge wa Ruangwa. Kwa hiyo kipekee lazima tutoe taarifa kwa umma, lakini tuendelee kuwaalika wanahabari wenzetu kupitia digital platform. Tukutane Jumatatu. Uwepo wa Waziri Mkuu kama mgeni rasmi siku hiyo ya tukio Jumatatu, tunajipa nafasi ya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, tutajadili mustakabali wa digital platform ambao umetransform habari sasa kutoka analog kuja digital ambaye imehamia kiganjani. Lakini pili, tutachambua pamoja na kujadili kuona mustakabali wa digital platform inavyoweza kurahisisha kazi ya kufikisha taarifa kwenye jamii. Lakini la tatu, tunataka tuweke wigo au tutengeneze njia ya tulipo sasa, tulipotoka na tunapoelekea. Kwa hiyo kutakuwa na muda wa kujadili, watu watapata nafasi, watajadili. Mgeni wetu rasmi ambaye Waziri Mkuu atasikiliza. Kutakuwa na muda wa kuchambua yale ambaye tumekutana naye tulivyoanza mpaka tulipo sasa. Mgeni rasmi atasikiliza. Lakini tutakuwa na vision ya kutoa mawazo yetu, nini kifanyike sasa kama tunakubali na serikali inakubali kuona kwamba digital platform sasa hivi ni nyenzo sahihi ya kufikisha taarifa kwenye jamii. Basi kama inakubali hilo, uwepo wake Waziri Mkuu tutatamani pia na yeye atapata nafasi ya kusikiliza maoni yetu na kutoa maoni ya serikali namna gani tunaweza tukaenda nao mbele kufanya kazi. Kuna wanachama zaidi ya 100, social media 100 zitatoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini Dar es Salaam tuko zaidi ya 150 kama sio 200. Kwa hiyo sisi kama social media tu tutakuwa zaidi ya 300 pale ndani. Na tunasema wote tuhudhurie kwa sababu haitakiwi mtoto kumtuma mtu dukani. Kila mtu aje aone namna tunavyowaza, tunafikiria pamoja ili twende pamoja. Kwa hiyo sisi kama social media tutakuwa zaidi ya media 300 pale ndani. Na pia lazima niseme huo mkutano utarushwa live na media zote ambazo tunazimiliki sisi wana mitandao ya kijamii. Lakini kwenye mkutano huu nimewataja wanafunzi wa vyuo vikuu. Sisi kama jumuiya tunashirikiana na taasisi ya shirikisho la wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa pia na wanafunzi wa vyuo vikuu wasiopungua 500. Kwa hiyo jumla ule mkutano utakuwa una memba wasiopungua 800 ambao watakuwa wamejaza ukumbi, ikiwezekana wengine watasimama. Hilo ndio kusudio letu.